Wanawake Afrika wenye wako na wazungu, ha? Nisikizeni tena, mnisikize kwa makini tena sana. Wewe uko Afrika na una mzungu wako, ametoka Amerika, ametoka Australia, ametoka Canada, ametoka Europe, wapi wapi. Nisikize tena, nisikize kwa umakini. Kaa hapo hapo Afrika, kaa Afrika, usinyanyue kiguu chako, sijui waenda Canada, waenda Amerika, waenda wapi wapi, eti yo sijui mwanamume ni si vizuri akiachwa peke yake, yafaa tukae pamoja kama mke na mme. Trust me. Hapo hapo penye uko, kama wataka kufaidika kwa hii ndoa yako, kwa uno urafiki wako, utafaidika tena sana ukiwa Afrika kuliko ukimjoin huyo bwanako mahali penye yuko. Manake the minute utanyanyua hicho kiguu chako, uende sijui Canada, uende Amerika, uende wapi, uende wapi, katiba itabadilika. Itabadilika, utashangaa. Manake atakutaka uingie kwa hiyo system ya hiyo nchi. 50-50. Umeenda kazini, yeye ameenda kazini. Nyote mwa contribute ndani ya nyumba. Kama alikuwa amekujengea Afrika, amekupangishia nyumba, mfanyikazi uko naye, shamba boy uko naye, kila mtu uko naye, sahau. Ukifika Europe hizo zote itakuwa hakuna, itakubidi ufanye kazi. Hata ule msaada kidogo alikuwa akikupatia mwisho mwezi, umpatie mamako, utasimama. Manake akiingia atakuweka kwa katiba ya hapa Europe, ya Canada, wapi wapi. Hapa ni kwamba pesa zako ni zako, za mamako ni za mamako. Kama mamako hana kitu, hiyo ni shauri zake. Hapa hakuna cha kusaidiana. Baba asaidii mtoto wake, ndugu asaidii ndugu yake. Kila mtu ajisaidia peke yake. Kama unataka kufaidika, bakia huko wako Afrika, akutumia allowance yako, mwisho wa mwezi amekulipia nyumba, nyumba labda amekununulia, mfanyikazi uko naye, hizo starehe zote zenye uko nazo. Ukitoka Afrika eti uje hapa, ukifikiria eti huyu mwanamume wangu ataniangalia vile alikuwa akiniangalia, sahau. Mambo yatakubadilikia hata utashangaa. Kama waeza, wewe njoo uje umsalimie. Miezi yako 6, miezi yako 3 regea. Lakini usinyanyue kiguu chako eti yo naenda kuishi naye Europe. Maanake ukija kufanya hivyo utashangaa. Yaani utashangaa venye huyo mwanamume atakuwa ni kama mwanamume mwingine mwenye hata haumjui, hujawahi kukutana naye. Utashangaa venye mwanamume wako ni mgumu. Maanake atageuka mgumu hata utashangaa. Enjoy life yako. Kama uko Afrika, enjoy life yako, mwache akushughulikie, akulipie nyumba, akulipie mfanyikazi, akufanyie mambo yote mpaka pesa mwisho wa mwezi. Wewe hujaziomba pesa zaingia. Sawa, usiharibu life yako na kumfuata mwanamume wako Europe.